Hawapoi wala hawaboi uko Ukraine. Sehemu ya kwanza. Vita vinaendelea japo unaweza ukaona vimekwisha, na hii ni kwa sababu katika mji wa Mariupol kuna mapigano makali mno, na pia baadhi ya miji imeonekana kuzingirwa na majeshi ya Urusi. Lakini hata hivyo tayari vikosi zaidi vimeendelea kuingia Ukraine mashariki, tayari kwa mapambano kamili. Maana Urusi anadai ya kwamba sasa wanaingia katika awamu ya pili baada ya awamu ya kwanza operation kukamilika kwa 100%. Uchumi wa dunia umeonekana kufa na kushuka kwa 4% kutokana na mapigano makali ambayo yanaendelea, na kulingana na Benki ya Dunia uchumi wa Ukraine umeshuka kwa 45%, na kwa kuwa vita vinaendelea, Benki ya Dunia imeonya ya kwamba uchumi wa Ukraine utashuka mpaka 75% mwisho mwa mwaka. Vita havina baba wala mama, hivyo vita huwa viombwi. Hata sio kwamba athari za vita zipo kwa Ukraine peke yake, hapana. Hata Urusi pia yamemkumba, maana uchumi wake mpaka sasa umeshuka kwa 11%, kitu ambacho kiliwakumba miaka 70 iliyopita. Hata hivyo, ukiangalia unaona Ukraine ameathiriwa zaidi na vita kuliko Urusi, na mpaka muda huu katika vita vya Ukraine na Urusi bado vimejikita mashariki na kusini mwa taifa hilo, na kuna mapigano makali yanaendelea huko mpaka wakati huu. Kama elimu ni gharama, jaribu ujinga. Zimepita siku 53 na zaidi na bado vita vinaendelea kwa kujikita ukanda ule ule kusini na mashariki, na bado mapigano makali hayajaanza jimboni Donbas. Ila leo kumeonekana magari ya kivita zaidi ya 200 kutokea Urusi kuingia Ukraine, ikiwa mwendelezo wa maandalizi ya mapigano makali. Kwa nguvu kubwa inayopelekwa huko na jinsi jeshi la Ukraine lilivyojipanga, tutegemee mapigano makali zaidi toka kuanza kwa vita hii. Na tuendelee kusubiri, sababu status yake ni muda wowote kuanzia sasa. Hatujui siku wala saa, dakika zaidi ya wenyewe Warusi. Mjini Mariupol, mpambano wa jasho na damu unaendelea, huku katika zile pande mbili nilizoziongelea, mojawapo ya mashariki imeripotiwa wanajeshi wake Ukraine 1026 wamesalimu amri, ila upande wa pili Ukraine hawajathibitisha bado kwa kudai hawana taarifa hizo. Muda utasema kama kweli au la. Pia sina uhakika kama upande huu ungegaragazwa wote au sehemu yake, ila nina uhakika upande wa kusini magharibi bado na mapambano makali yanaendelea. Kwa kila dalili Mariupol yote inakwenda kuanguka kwa Urusi siku si nyingi. Utakuwa mji mkubwa wa pili baada ya Kherson, na ule mpango wa muda mrefu kuunganisha Crimea na Donbas utakuwa umekamilika. Crimea, Kherson, Mariupol, Donbas, kwa kubakia mpango wa kukamata Donbas. Bila kusahau, mnamo tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2022 kuliripotiwa Urusi imetumia silaha za kemikali jijini Mariupol, ila zinaonekana ni taarifa za uzushi na hata Ukraine wenyewe wameshindwa kuthibitisha kwa kusema wanafuatilia. Oho, samahani waungwana, nilitaka kusahau. Kuolewa au kuoa sio kufanikiwa. Operation to Demilitarize and Denazify Ukraine. Wizara ya Ulinzi ya Urusi Jumatano Aprili 13, 2022 imesema kwamba wanajeshi 1026 wa kikosi cha 36 cha wanamaji cha Ukraine, wakiwemo maafisa 162, wamejisalimisha kwa vikosi ya Urusi katika mji wa bandari wa Mariupol nchini Ukraine. Samahani kidogo, wale wanaokuambiaga wako nyuma yako unawaona bado? Dunia imeishi kwa mazoea kwa muda wa miaka 150 tangu Marekani atawazwe kuwa taifa kubwa lenye nguvu duniani. Vladimir Putin anatuma ujumbe kwa mataifa ya kwamba yanahitajika kuwa macho zaidi na manyang'ao. Mataifa ya Ulaya yamenunua 35% mpaka 37% ya silaha zao Marekani. Wanataka kumuua nani? Miaka ya sasa suala la ulinzi ni suala nyeti katika unyeti wake. Mpango wa Urusi punde tu baada ya kuondolewa katika mfumo wa kipesa duniani wa SWIFT ni kuua uchumi wa dunia yote. Vita vya Ukraine athari yake ni kubwa kiuchumi kuliko janga la dubwana COVID-19. Uchumi wa Ukraine utashuka hadi 75% na Urusi utashuka hadi 11%, lakini utakuwa stable na dunia uchumi utashuka hadi 4%. Nilitaka kusahau kidogo.
Hivi mlioko kwenye ndoa huwa mnaandaga ripoti ya mipango ya matumizi au mnaishi kwa mazoea kama misukule? Mwisho. Imeboreshwa na Mpoki Buya Kamina Mwadagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.